Watazamaji wetu pia tunawapenda. Tumerudi kwa wakati mwingine. Mada yetu ya leo inasema kelele za chumbani. Je, unazijua hizo kelele za chumbani? Kaa vizuri utusikilize. Kelele za chumbani simaanishi labda kelele labda za kupigana au sijui kelele gani, labda kelele za, mnazijua kelele ziko aina nyingi, lakini mimi sizungumzii hizo kelele ambazo mnazifikiria nyinyi. Kelele ambazo nazimaanisha kelele za chumbani jamani. Nani asopenda kelele za chumbani? Hem, semeni ukweli, nani asopenda kelele za chumbani? Kelele za chumbani jamani, nasemea kwa upande wa wanawake wenzangu. Mwanamke inabidi ujitume babu, mwanamke sauti amazing, sauti nyororo, sauti laini. Unajua? Kuna sauti fulani unajikuta hey, mtu anakwambia, hata unasikia baby wako anakwambia baby wao una sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Si kama mnanielewa wanawake. Unajikuta mwanamke labda wengine jamani wapo, mtanisamee lakini najua wapo. Na wapo, ndio maana wanaume wenu wanachepuka, labda wanafanyeje, yani hivyo. Kuna vitu ambavyo hamjiongezi wanawake, hamna ubunifu. Mbona kuna staili nyingi tu. Unajikuta tu mwanamke yeye amekaa tu kama gogo, haongei chochote, hafanyi nini. Hivi kweli mwanamke wewe usikii raha jamani, mpaka mwanaume wako yani yeye tu labda unajikuta mwanaume yeye ndo anahangaika sijui akushike wapi akufanye. Yani hata ushtuki. Jamani, kelele za chumbani zina raha yake. Mwanamke inabidi ubadilishe hata sauti. Yani sauti kwanza zile zinakujaga automatically, yani zile huwezi ukabadilisha, zinakuja tu zenyewe yani. Huenda labda ikute kama una hisia jamani. Mwanamke inabidi ujitume babu, mwanamke style. Sasa wewe style za huzijui, hujui style yoyote, wewe umekaa jamani, unalala tu hivi. Hivi kweli haipendezi. Mwanamke inabidi ujitutumue, yani wewe unajua, yani mwepesi. Unajua siku hizi hamna cha kibonge, siku hizi hamna cha mwembamba. Wanawake wote ni kitu kimoja. Si kama mnanielewa wanawake wenzangu. Kwanza unatabasamu kwa mpenzi wako, unampa maneno mazuri, unamwangalia kwa macho fulani, yani kwa maneno fulani ya mahaba, maneno matamu. Si kama atakusahau. Lakini wanawake mnashindwa kujiongeza. Unashindwa kumpa mwanaume wako sauti nzuri. Unajua kuna zile kelele ambazo yani unajikuta mwanaume wako feelings zinapanda haraka haraka, hata kama alikuwa hana hisia. Lakini wewe sasa umekaa tu kitandani, yani uko kama bubu. Jamani. Hey, jamani wanawake wenzangu, jitumeni, jitumeni kitandani jamani. Unajua? Na hii yote amani huwa inaletwaga na mapenzi, kama mlikuwa hamjalijua hilo ligundueni kabisa. Sababu unapokuwa unamfanyia mpenzi wako vizuri, hata siku moja uweze ukakosa amani, labda yani ni vitu tu vya kawaida vya kimaisha, lakini sio kwenye mapenzi. Uweze ukafeli kwenye maisha, yani kwenye mapenzi uweze ukafeli. Si kama tunaelewana. Unampa mpenzi wako mapenzi matamu, mapenzi moto moto. Kwanza yani hayachoshagi hayo mapenzi ya hivyo. Lakini wewe upo tu yani mpaka ugeuze ugeuze kama yani umekaa tu kama boga tu. Sasa inakuwa kweli hayana ladha hayo mapenzi ya hivyo. Mapenzi raha ni kujituma wote. Unaona? Mwenzo wako kwambia staili hii, staili hii unafanya jamani. Na sauti nzuri, mwanamke anatakiwa hata unapiga piga kelele kidogo nini sauti. Yani amsha amsha, unakuwa unaamsha amsha. Unaona, unakuwa mtundu kitandani. Yani usipokuwa mtundu we basi. Unajua? Na siku hizi ndio namna ya kumteka mwanaume, hakuna namna nyingine shoga yangu, kwa sababu mwanamke, yani wanawake wengi sasa hivi wamekuwa na ubunifu. Unaona? Yani kuna wengine sasa hivi wanahangaika mpaka wanavaa macheni kiunoni, sijui shanga, sijui wanafanyaje. Lakini wewe ukijituma hamna hata haja ya kuvaa sijui cheni, sijui shanga. No, wewe mwenyewe inabidi ujitume mwanamke, yani kiuno kiwe kama feni. So umekaa tu, yani wewe ukilala umelala tu jamani. Wewe mwanamke jamani. Hey. Unajua mapenzi ni popote, mapenzi hata bafuni jamani. Unajua hivyo ndo mwanaume wako atakupenda sana. Yani wewe hivyo utakuwa, yani wewe hapo tegemea zawadi kila siku, kila day unapomfanyia mpenzi wako vizuri. Lakini wewe ufanye vizuri, wewe upo tu sijui. Jamani, wanawake jitahidini wapenzi, na wapenda wanawake wenzangu, ndo maana kila siku na kwa mimi sipendi kuangalia hivi vitu, yani kila siku mnagombana, unakaa tu mnyonge hivi, umekaa hivi, kwa nini mpenzi wangu amekuwa hivi jamani, mbona mimi kama akiniambia no, unafeli. Kuna vitu ambavyo anavikosa kwako.
Ina maana akishaenda akapata kwa mwenzio mwingine, shogangu, unakuwa basi tena wewe ndio umeshaachwa hapo. Tujiongeze sasa hivi wanawake wamekuwa ni watundu makabila makabila mengine, unasikia sijui unasikia bwana mapenzi yako Tanga. Kwa nini wewe usichukue ubunifu ukamzidi hata huyo wa Tanga? Unawaambia sijui Tanga sijui wanaogesha. Unafeli wapi mwanamke? Inabidi ujitume. Sio eti labda mpaka umwendee mwanaume wako kwa mganga eti ndo unakuwa umemtuliza sijui umemfanyeje. No, unafeli. Mwanaume wewe mwenyewe ndo akumtuliza wewe mwenyewe, yani mahaba unampa mahaba ya moto moto. Mimi sijui kama yani mimi mtu aweze akanielekeza kitandani sijui natakiwa ufanye hivi. Najua wajibu wangu mimi kama mwanamke lazima nijue wajibu wangu. Kwa hiyo mwanamke jamani, tujitahidi. So unakuta mwanamke mwingine kalala usiku na midela, sijui ndo kijola, sijui ndo mnaita wanawake Kiswahili. Mimi sio Mswahili, nisamee bure. Unakuta mwanamke kalala na mdela huko, sijui na traki, unaenda mazoezi usiku, hiyo mizigo yote unalala nayo. Hata yani mwanaume wako unatakiwa umtie mwanaume hamasa. Yani kila saa sikuchoke, yani kila siku unapomfanyia mwanaume wako vitu vizuri mama, unajikuta yani hakuchoki, kila siku anakuona mpya. Yani utafikiri leo ndo kakuleta, yani ndo utafikiri leo ndo kakuoa. Lakini usipokuwa unafanya vitu vizuri, bas yani wewe yako imeisha hiyo, imeisha hiyo, umekwisha. Wenzako watamfaidi huko, watamfanyaje? Akija wewe atakugusagusa tu mara moja, afu ndo ile unalia, mimi hata sijalizika, sijui hajaniridhisha. Kumbe wewe mwenyewe ndo umeharibu. Jamani, wanawake wenzangu, tuwe na ubunifu, tutumie akili. Si haitumii akili nyingi wala sio mapenzi. Mapenzi umesikia kuna mapenzi ya kwenda chuo? Mapenzi hayana degree, hayana nini. Mapenzi ni wewe mwenyewe kujituma. Jamani, nawapenda, msinichukie, mimi najaribu kuwaelimisha. Yaani ninawapa amsha amsha kwa wanawake wenzangu jamani, nawapenda. Usahau ku comment, ku like,